Awadhi Juma, hongereni kwa matokeo ambayo na ushindi ambao umepata siku kadhaa za nyuma.
Asante sana, asante.
Kocha, umekuwa ni mtu ambaye umetoa utaji hili la vijana chini ya miaka 20 kwa muda mrefu kidogo zaidi, back to back. Siri ni nini hasa?
Siri nafikiri kwamba ni maandalizi tu, maandalizi yakiwa mazuri, of course kila kitu kitaenda vizuri. Nafikiri siri yetu ni moja ambayo tunaifanya sisi Mtibwa Sugar, inawezekana tukana na maandalizi mazuri kuzidi wengine.
Kocha, ni mara ya tatu unachukua taji hili la under 20 lakini hatuoni tuzo ya kocha bora. Kwako wewe unalipokeaje kwanza? Lakini pili, unadhani shida ni nini hasa?
Shida sijui, lakini of course hata mimi kidogo nimeshangaa kwa mwaka huu, lakini miaka miwili ambayo imepita nyuma nimeweza kupata hizo tunzo. Nimeshinda mataji mara kama ulivyosema mara tatu, mara mbili za nyuma nimepata tunzo ya kocha bora. Kwa mwaka huu sijabahatika kupata hiyo tunzo au haijatangazwa hiyo tunzo, sijajua shida ni nini, lakini by the way tumshukuru Mungu kwamba tumeshinda, tumepata ambacho kile kinachostahiki na kilichoandaliwa na.
Baada ya zile hafla, wenye mamlaka walikutumia taarifa yoyote kukueleza kwa nini tuzo ya kocha bora haijatolewa?
Nimejaribu kuuliza what's wrong, lakini kwa kweli sijapata jibu sahihi. Labda tunzo haijatolewa kwa sababu gani, lakini mimi sijui binafsi, na ningependa kujua kwa sababu miaka yote mashindano haya yanapofanyika tunzo zinatoka. Sasa mwaka huu haijatoka, siwezi kujua kwa sababu sipo katika kamati ya maandalizi ya mashindano. Pengine imekosekana ama ndio ilikuwa kwenye mipango toka mwanzo, haipo tunzo ya kocha bora, inawezekana yote.
Kocha, tuzo kubwa tatu kwa wachezaji wako: golikipa bora, mchezaji bora, mfungaji bora. Siri ya wachezaji wako nini ambacho mlikiandaa kabla ya mashindano?
Huwa tunaandaa timu kwa ajili ya mashindano. Kuja hapa tunakuja kama washindani, na tukija hapa tunakuja kama mabingwa watetezi. Tunakuja na plani zetu za kwamba tuje tubebe cup, tuje tuwe top scorer katika wafungaji ambao watakuweko katika mashindano haya, tuje tutoe timu bora ambayo itakaye kuwepo katika mashindano, tuje tuchukue tunzo ya mchezaji bora ambaye yatashiriki katika haya mashindano. Kama kutakuwa na nafasi ya defender bora awe kwetu, na kama goalkeeper bora awe kwetu. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunawaandaa the way goalkeeper, hatutaki lango lake liruhusu magoli kutikisika. Kwa hiyo kama goalkeeper hatutaki kuruhusu kufungwa, ina maana defenders tutakuwa tumewaandaa vizuri.
Imekuwa ni kama utamaduni kwenu sasa kushinda hili taji la under 20 kila wakati ambao mnashiriki kwa miaka ya hivi karibuni.
Yaani utamaduni, kwa sababu nitarudi kule kule tu the way tunavyoandaa vijana, tunavyoandaa timu, tunaandaa vizuri, tunaandaa katika misingi sahihi. Tukija hapa hakuna ugumu wote ambao tunaenda kukutana nao.
Awadhi, baada ya yale tournament kuisha, tumeona watu wengi wakijaribu kucomment juu ya mawazo yao kwamba Awadhi Juma umefika wakati sasa wa kupewa timu ya taifa, hata kama sio kocha mkuu basi anapaswa kuwa sehemu ya benchi la ufundi la kwako la timu ya taifa. Kwako wewe unadhani ni wakati sahihi wa kwako wewe kuanza kushika majukumu mapya kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Nimeingia kwa ajili ya leisure tu, kuja hapa eti kujifurahisha. Nipo na timu ya vijana na nahitaji kuwa mwalimu, tena kuwa mwalimu bora. Nahitaji kupata nafasi ambazo wengine wanafanya. Kimoja hapo, nataka niwe mwalimu ambaye mshindani. Napenda ushindani, napenda competition ya kutosha. Kitu ambacho wameongelea, naangalia, napita kwenye hizo comment, na sio kupita tu, kuna watu wananipigia simu wananiuliza kwa nini upewe timu ya vijana, kwa nini haupo. Lakini niseme tu wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Kama itatokea, mimi hata sasa hivi nahitaji, kama nikiwa sehemu ya benchi la ufundi of course nahitaji, kama nitakuwa nahitajika kuwa mwalimu nahitaji kuwa nafasi. Sipo hapa for leisure, nipo hapa kwa ajili ya kazi, na sipo hapa kwamba nitakuwa milele eti kwa timu ya vijana. Elimu yangu bado haijaruhusu kuwa pale juu kabisa. Itapofika juu nitaenda zangu juu, nitakuwa mwalimu wa pale juu. Nitapohitajika kutumikia taifa hili sehemu yote, niko tayari kwenda kutumika kama mwalimu wa vijana, kama mwalimu wa sehemu nyingine, kama kwenye kamati ya TFF basi nahitajika kuwepo, basi nipo tayari, kwa sababu mwisho wa siku tunaendelesha taifa letu.
Sawa. Wewe ukiwa kama mwalimu wa vijana na mashindano hayo yamekamilika, vijana mara nyingi wanaonyesha viwango vyao katika mashindano hayo. Vipi mwendelezo wa kuwaboresha vijana kuzidi kubaki katika standard ambayo wameionyesha katika michuano hiyo?
Ya, swali zuri. Mwendelezo ni tunaendelea na kanuni yetu na mipango yetu ambayo tumeiandaa hapo awali, na mipango ipo. Sisi tunatafuta vijana ambao umri wao uko mzuri. Ina maana tunataka mwendelezo wale vijana wasicheze mwaka mmoja tukakuta tunamuondoa kijana Mtibwa. Hatutafuti kijana mwenye miaka 18, 19 katika timu yetu. Tunatafuta vijana wa umri wa chini huo. Tukisha kufika pale tunawapa proper training kwa muda wapate, then muda sahihi ukifika kwao wataenda kwenye tournament kuonesha walichokionyesha. Nafikiri mmemwona Radaki, mmemwona Makambo. Wale wachezaji sio jambo la kulala na kuamka. Hatukuwa nao mwaka huu tu. Wale watu tuna miaka nao mitatu nyuma.
Kocha, tuko kwenye dirisha la usajili sasa hivi, tuizungumzie timu ya mkubwa, si timu ya Mtibwa, senior team. Wewe ni sehemu ya benchi la ufundi, unafahamu mipango ya timu mpaka sasa hivi umefikia wapi hasa zaidi kwenye kuboresha kikosi?
Ya, tupo mwaka huu kwanza tunashukuru hatukupata ile hatua ya kwenda kucheza playoff. Tumefika sehemu salama. Kwa hiyo cha kufanya kuangalia pale tulipoishia, tunataka tutengeneze, tuongeze step pale tulipofikia, tuongeze step zaidi ili twende tufanye vizuri msimu unaoanza. Kwa hiyo cha kufanya kwanza, kuna vitu vitaenda kupungua Mtibwa Sugar kwa sababu tunaona havijawa na faida kwetu, lakini kuna vitu tutaenda kuviongeza kwa sababu tunaona vina faida kwetu. Kimoja, upande wa professional player, Mtibwa mwaka huu hapatakuwa na professional player yoyote, sababu tumekuwa nao miaka ya nyuma, lakini bado hatujaona faida kubwa ambayo tunaipata kutoka katika hao wachezaji. Lakini tunahitaji kuwapa nafasi vijana zaidi, kwa sababu tunaona huku chini kipi wanakifanya na watu nini wanasema, na sisi wenyewe nini tunaona kutoka kwa vijana. Kwa hiyo tunataka kupunguza rundo la wachezaji usajili, kuwapa nafasi vijana kuweza kuitumikia Mtibwa Sugar.
Kuna majina yoyote ambayo tayari imeshayanyakanyaka kwa ajili ya kwa kujenga kikosi?
Hapa sasa hivi timu zote ziko mawindoni, kwa hiyo hilo bado hatujaanza kuliweka wazi. Itapofika muda sahihi lazima kila mtu atajua, tutaweka wazi. Sasa hivi tupo katika mawindo, kuna wachezaji baadhi experience tunawahitaji, kwa hiyo tupo katika maongezi nao, kama tukifanikiwa tutaweka wazi.
Hivi vilabu vikubwa kuna baadhi ya majina ya waandamizi ambao wameachwa, tutegemee kuona mmoja akiibukia Mtibwa?
Anything happen kwenye mpira, lakini bado nakwambia hatujaamua kuweka wazi, ila wapo experience ambao tunawahitaji. Kwa hiyo tupo tunaangalia, itapokuwa wazi peji yetu nafikiri ni moja kati ya peji moja tamu sana katika upande wa michezo. Kwa hiyo msijali, mtazipata hizi fununu, kila kitu kitakuwa kiko wazi.
Lakini tutegemee kuiona Mtibwa ya namna gani msimu unaokuja?
Mtibwa aina mzuri, Mtibwa ya wazawa, Mtibwa ya vijana zaidi.
Na wewe utakuwepo pale?
Yes, of course, mimi niko pale mpaka saizi niko pale Mtibwa, na nitaendelea kuihudumia Mtibwa kwa muda ambao nilikuwa nao. Kikubwa ninachotaka kutoka kwangu kuona Mtibwa anafanya vizuri. Najua sio shida kwenu tu, shida kwa watu wengine wengi sana. Nakonda juu ya maswali, kwa nini Mtibwa kubwa, kwa nini Mtibwa kubwa? I wish Mtibwa kubwa ikiwa inafanya vizuri. Sasa najiona labda naweza nikanenepa. Maana kila mtu ukinikuta, bwana teacher, sawa hapa vijana hapa kwa kweli sisi tumeridhika wanachofanya.
Hatuna deni hapo.
Lakini hapo hapo hatuna deni. Na sio wanachoongea ni uongo. Ni kweli wanachoongea wako right, sababu mwisho wa siku product ambayo unaizalisha ionekane faida yake mpaka mwisho. Sasa nafikiri kulikuwa na shida moja, wale watoto ambao wakitoka hapa juu nafasi ilikuwa ni ndogo sana kwao kwenye kupata. Sasa tumeamua tutawapa nafasi wao sana ili kuhakikisha Mtibwa inakuwa sehemu salama. Tumejaribu kuwapa experience na professional, bado tumekaa sehemu za kustruggle.
Kocha, sisi tukushukuru sana.
Asante sana, asante sana.